Ndugu zangu, Bwana Yesu asifiwe. Leo ikiwa ni Ijumaa njema, napenda kuwakaribisha kwa kipindi hiki cha kusikia neno lake Mwenyezi Mungu, ikiwa leo siku ya Ijumaa njema. Naomba kaweze kuomba. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya Ijumaa njema ambayo kutufanyia katika maisha yetu, tukikumbuka kifo na mateso ya Yesu Kristo pale msalabani. Nashukuru Bwana kwa ajili ya zawadi hiyo kuu katika maisha yetu. Tunapenda Bwana kulitafakari neno lako na kulisoma. Bwana, likatusaidie kukufuata wewe na kwenda sawasawa na imani uliyotuwekea. Hata tunaomba kwa imani kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amina. Waraka kwa Waebrania mlango wa 10 fungu la 19 hadi 23 tunasoma ya kwamba basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu, njia ile aliyotuanzia iliyo mpya, iliyo hai, ipitayo katika pazia, yaani mwili wake, na kuwa na kuhani mkuu juu ya nyumba ya Mungu, na tukaribie wenye moyo wa kweli kwa utimilifu wa imani, hali tumenyunyizwa mioyo, tuache dhamiri mbaya, tumeoshwa mili kwa ajili kwa maji safi, na mlishike sana ungamo la tumaini letu lisigeuke, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Tuangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana katika upendo na kazi nzuri, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri muonavyo siku ile kuwa inakaribia. Yesu Kristo apewe sifa. Wapendwa, leo nataka tukaweze kuangazia hali ya kumkaribia Mungu. Kipindi hiki cha Ijumaa njema, vile tulivyosoma, Mungu wetu kwa mapenzi yake kwa sisi wanadamu ametupatia Yesu Kristo kuwa zawadi kubwa katika maisha yetu, ndiposa tunasema Ijumaa njema. Yesu akiwa zawadi kwetu, basi aliweza kuwa mpenzi na akafa msalabani ili sisi tukaweze kupata ujasiri wa kuingia patakatifu pa Mungu. Na ilipofanyika hivyo, basi tulipata nafasi kubwa sisi kama wanadamu kuweza kumkaribia Mungu kupitia kwa damu ya Yesu pale msalabani. Basi tulipata ujasiri wa kuweza kumkaribia Mungu kwa njia mpya. Ya kwanza, njia aliyoifanya ni kupata msamaha mara moja ambao uliweza kuleta ukombozi kwa ajili ya kila kiumbe duniani. Wapendwa, tumeitwa kufanya haya yote kwa sababu njia hiyo ni njia iliyo hai, njia inayoleta uhai wa kiroho, uhai katika ndoa, uhai katika mahusiano, uhai kiuchumi, uhai hata katika kuwahudumia na wengine. Wapendwa, uhai huu unapatikana ndani ya mwili wa Kristo aliye kuhani mkuu, naye hupokea maombi yetu na kuyasongeza mbele ya Mungu wetu. Kwa hivyo wapendwa, kuna mambo matano ambayo Mungu anatuhimiza mchana huu wa leo kuweza kuyafanya. Kwanza, tumeitwa tumkaribie Mungu tukiwa na moyo wa kweli. Moyo wa kweli ni moyo uliotubu. Moyo wa kweli ni moyo ulio tayari kutumika ama kumtumikia Mungu kwa vipawa mbalimbali alivyotuwekea katika maisha yetu. Pia kuwa na moyo wa kweli ni kuwa na moyo safi ulionyunyizwa kwa maji safi, uliotakaswa kutokana na uchafu wote. Wapendwa, kama wanadamu tuwadhaifu katika hali nyingi, mioyo yetu imebeba mambo mazito. Kwa hivyo Ijumaa hii njema, damu na maji iliyotiririka pale msalabani kwa ajili ya maisha yetu, basi imetusafi kutokana na uchafu mwingi tulio nao sisi kama wana wa Mungu. Pili, wapendwa, tumeitwa kumkaribia Mungu tukiwa watimilifu wa imani. Tunaposema kwamba tunamwamini Mungu Baba mwenye nguvu zote, basi imani yetu yote tumeitwa kwamba tukaweze kuielekeza kwa Mwenyezi Mungu tunapoamka, tunapolala, tunapofanya kazi zetu, basi imani yetu yote tukaweze kuwa na imani timilifu ambayo ni imani iliyowekwa Na wanafunzi wa Yesu na wale watumishi wa Mungu waliotutangulia. Tatu, tumeitwa kumkaribia Mungu kwa kulishika sana ungamo la imani letu, imani isiyogeuka, kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu na yeye tunapomtegemea basi ahadi zake daima katika maisha yetu huwa ni kweli. Wapendwa, tuendelee kumtegemea Mungu hata kipindi hiki uchumi unapokuwa mzito, mambo yanapokuwa mengi katika maisha yetu, imani yetu isigeuke. Tuendelee kuwa waaminifu mbele za Mungu, naye Mungu ataendelea kuwa mwaminifu katika maisha yetu. Nne, tumeitwa kumkaribia Mungu tunapowaangalia wengine na kuwajali wengine. Vile Mungu alivyo upendo na akamtoa Yesu kwa ajili ya maisha yetu, nasi pia tukaweze kuwa warahisi wa kuchukuliana mizigo mizito ambao wenzetu wanaibeba. Kipindi kama hiki tuwakumbuke wasiobahatika katika jamii kwa kuwaombea na kuwatembelea, hata pia na kuendelea kuwapatia misaada inayostahili, nao pia wakaweze kufurahia kipindi kama hiki. Tano, wapendwa, tumeitwa kumkaribia Mungu kwa kufanya ushirika kila wakati, na tunapokaa na ushirika huu, basi tunapata nafasi nyingine ya kuonyana, nafasi ya kutiana moyo, nafasi ya kuhimizana, ili tunapofanya hivyo siku ya hukumu inakaribia, na tusipoendelea kukaa pamoja, basi kanisa la Mungu linagawanyika, tunakosa kuwa na upendo na amani. Wapendwa, tumeitwa kumkaribia Mungu, maana hata sisi tunaposema kwamba Mungu ni Emanueli, Mungu ako pamoja nasi. Sisi wapendwa, tukaweze kuwa na moyo wa kuwasongeza wengine karibu na Mungu, na Mungu ataendelea kufurahia kazi aliyoanza katika maisha yetu, ataikamilisha yeye mwenyewe. Mungu wa mbinguni atubariki sote. Asante.